Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhiri kwa wakati mwingine tena tunasema bwana, leo bwana, ndugu zangu, leo tuko katika kitongoji hiki cha Gayu, kijiji cha Bambare, ndani ya kata hii ya Mnenia wilayani Kondoa. Hapa bwana tuko Gayu, niko na wazee wangu fahari hawa, na leo nikisema kwamba nataka niwaoneshe kwamba wilaya ya Kondoa kuna vitu vingi sana na kuna watu wapenzi wa Qur'ani sana. Niko na mzee wangu hapa, baraka yangu. Na kwanza mzee wangu, kwanza jitambulishe majina yako, wewe ni nani, majina yako, alafu pili utatusomea Qur'ani. Maana tumesikia wewe ni qari mmoja katika makari makonkodi sana huko katika mji wetu huu wa Gayu. Kwanza wasalimie wapenzi watazamaji, alafu pili ujitambulishe majina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Sheikh Twaha Ibn Umar Ijwi
Allah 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 Allah.
Gayu
Gayu.
Kona Maha. Gayu Kona Maha.
Ndio inaitwa hivyo.
Ndio inaitwa hivyo. Gayu ya Bambare, Gayu Kona Maha.
Okay.
Mashallah.
Tupe fursa kidogo sasa. Tumeona kwamba wewe ni mmoja katika watu wanaoipenda Qur'ani na hasa katika njia ya makamati. Hebu tueleze kidogo historia yako. Hii ulijifunzia wapi?
Mimi nilijifunzia kwa Sheikh Mahamudu tajwidi.
Tajwidi.
Mashaallah. Nimesomea kwetu Haubi kule Gayu kwa Sheikh Abubakari Uthman.
Gayu. Allah.
Tukahama huku Gayu. Tukaja huku basi nikaendelea na tajwidi kwa Sheikh Mahamudu. Mashaallah.
Mpaka sasa una miaka mingapi?
Mimi nina miaka, nimezaliwa mimi 1943.
43.
Naam.
Ndio unakuja duniani. Allahu Akbar.
Mashaallah.
Na mpaka sasa ukipiga tathmini ni miaka mingapi hiyo?
Sasa utanisaidia. Ni miaka mingapi hiyo?
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Mashaallah. Na unaipenda fani ya tajwidi?
Naam. Naipenda sana.
Bwana, ndugu yangu huyu amezaliwa mwaka 1943. Chuma hichi, na hapa nataka kuthibitisha kwamba yeye ni mmoja katika watu mahiri sana wa usomaji wa Qur'ani kwa njia ya makamati. Sheikh Twaha, tupe vitu sasa, wathibitishe unachokisema kinaendana na mazungumzo yako.
Naam.
Tafadhali, walau kwa dakika chache.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Latadkhulunna al-masjid al-haram in shaa Allahu aminin.
Salam ya salam ya salam. Tayyib.
Muhalliqina ru'usakum wa muqassirin.
Allah. Tayyib.
La takhafuna fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba.
Allah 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 Allah. Tayyib, tayyib, tayyib.
Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida.
Allah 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 Allah. Tayyib.
Bismillahir والضحى والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
Allah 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 Allah. Tayib.
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. صدق الله العلي العظيم.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ya bwana, ndugu zangu wapenzi wa kheri, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, umeamini sasa chuma hichi. Hii ni Qur'ani bwana, mzee huyu walilahi alhamdu Sheikh Twaha, Mwenyezi Mungu akubariki kheri.
Amina.
Umetusomea Qur'ani.
Amina.
Kweli unafanana hata usomaji wako unafanana fanana na mmoja katika watu ambao tuliwahi kuwatembelea, Sheikh Adam Ndaja.
Mashaallah. Mashaallah.
Mashaallah, hongera sana. Lipi la kuambia sasa, neno la mwisho tumalizane na wewe, lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama na hasa wale ambao wanaofuatilia Qur'an?
Mashaallah. Nawaambia ndugu zangu, kila mmoja ajitahidi kujifundisha sana, kazani kusoma.
Shukrani sana.
Mashaallah.
Asante sana. Bwana, niweze kuhama kwa ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa na yeye aweze kujitambulisha majina yake ili tuweze kumfahamu kwa kina, kisha atueleze kidogo wale mawili watatu na hasa kuzungumza na umma. Ndugu yangu karibu sana Al-Habibi. Ikiwa leo sisi tuko ndani ya Gayu, kijiji hichi cha Bambare, ndani ya wilaya hii ya Kondoa, mashallah, tukiwa ndani sana huko na wapenzi ambao wanakufuatilia watahitaji kwanza ukamilifu wa majina yako, alafu pili tueleze lile ambalo ulikusudia kuwaeleza. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, kifupi mimi naitwa Sheikh Uthman ibn Umar ibn Ijui. Hapa niko katika kitongoji cha Bambare ambayo ni kiko kwenye kata ya Mnenia, wilaya ya Kondoa.
Kondoa. Tunakwenda katika Dhulhijja. Neno lako la kuambia watazamaji ambao wanakufuatilia.
Katika Dhulhijja mimi niseme tu insha Allah, kwa wale ambao wamenafasika kwenda huko, basi insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na wale wengine ambao bado basi wajiandae na wao kwenda, watu waende wakahiji, kwa sababu hija, mtu usiogope ufakiri. Ufakiri Mungu atakutajirisha kama alivyosema Alhabibi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-umratu wal hajj yanfiyani al-faqra. Umra na hija zinaondoa ufakiri.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo mtu asiogope labda akienda kuhiji kule aweza akapata hasara au akawa yani labda kaishiwa. Hapana, unapoenda kule kuna mambo mengi ya kufanya na kuna mambo ambayo ni ya kupata kule. Kwanza unakwenda kuonana na Alhabibi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakwenda kumzuru pale. Ni bahati kubwa. Ukipata hiyo fursa hiyo, pengine ukichelewa usije ukaipata. Kwa hiyo nawashaurini muende mfanye haraka.
Okay.
Inshallah.
Allahu Akbar.
Inshallah.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri sana kutoka katika vinywa vya ndugu zetu hawa ambao wako hapa, na kama tulivyosikia ripoti zao kwamba wako ndani ya Gayo, kijiji hichi cha Bambare ndani ya wilaya ya Kondoa. Sio mchezo bwana, Kondoa kuna mambo mengi sana na hasa huku ndani ndani sana. Na tukisema kwamba hapa tukiwa ndani ya Gayo, Sheikh tukushukuru sana Sheikh Twaha, na tukiwa na fakhri yetu baraka yetu, ametueleza vitu vizuri sana kwamba watu wasiogope ufakiri. Kwenda haji manake ni kwenda umejinasua kwenye mtego ambao Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza. Allah amekupa mali, amekupa uwezo, alafu kwenda rafiki yangu, manake unajitia umaskini. Kuondoa umaskini ni kwenda haji na umra bwana. Au sio shekhe?
Kabisa.
Ndivyo alivyoeleza umma namna hiyo. Na mimi leo nimekuja hapa ikiwa ninataka naamini katika raha yangu, nimekuja na zawadi yangu kidogo, walau na nyinyi mpendeze. Bwana, niletee zawadi mbili hapa. Kameramani yuko hapa tuletee zawadi ili niwathibitishe kwamba niko Gayu Na mimi hapa bwana nimependa nitoe zawadi kama Babu Salaam Online TV. Kwamba leo tuko ndani ya Gayo na mambo ni mazuri. Na tuwashukuru sana kwa kuna vijana ambao wanakufuatilia shekhe, na hasa wazaliwa wa hapa. Unawaambia nini la mwisho?
Mimi niwaambie tu kwa sababu vijana kama vijana ndio waliokuwa na nguvu, basi wajiunge na kusoma. Wajiunge na kusoma, wasome ndio haswa la muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa yeye kwa kuambiwa hivyo ni kwamba kuleta taswira kwetu sisi, basi insha Allah jambo hili ni kwamba tuliendeleze namna ya kusoma na kufundishana.
Allahu Akbar. Mashaallah. Mimi nimekuja na zawadi yangu bwana. Sheikh karibu, pokea zawadi yangu hii. Allahu Akbar. Na Maulana, zawadi yako bwana, umesoma Qur'an vizuri sana. Na hii ni mwanzo tu, tumeanza na wewe, lakini tutarudi kwa wakati mwingine. Bwana, niweze kufikia tamati. Ni mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.